Karibu katika kituo cha kuendeleza teknolojia cha SIDO Kigoma. Mimi naitwa Injinia Mabamba Hosea Majogoro ambaye ni mkuu wa kituo hiki. Nianze kwa kueleza kidogo shughuli za kituo hiki ambazo kama kinavyoitwa ni kuendeleza teknolojia, ambapo tunayo mitambo mbalimbali ambayo tumepewa na serikali kwa ajili ya kutengenezea mashine mbalimbali. Mashine tunazotengeneza ni pamoja na mashine za kukamua mafuta ya mawese, mashine za kuvunja mise, mashine za kukamua mafuta ya mise. Kwa ukanda huu hasa tunashughulika na mchikichi, lakini pia tunazo mashine zingine ambazo ni mashine za mazao kama ya muhogo, za kupukuchua mahindi, mazao ya karanga, mazao ya alizeti na mashine zingine za mazao mengine kama vile mashine za mbao na kadhalika na kadhalika, mashine za tofali na zingine nyingi. Leo ningependa kuwaonesha kiwanda kidogo cha kuchakata zao la mchikichi ambacho kimetengenezwa na kituo chetu, na kiwanda hiki kiko katika kijiji cha Bukuba wilayani Buhigwe. Ni moja kati ya viwanda vitatu vilivyofadhiliwa na shirika la kimataifa la biashara duniani. Kiwanda hiki kinagharimu kiasi cha takriban shilingi milioni 60 ambayo inahusisha jengo au lile shedi pamoja na mashine zilizomo na ile mifumo ya maji na umeme. Kiwanda kina uwezo wa kufanya yale ambayo kwa kawaida hayakuweza kufanywa na hizi mashine wanaita Burundi Expeller, hizi ambazo watu unakuta wanazunguka na kwa kweli ambazo hazina tija sana. Kiwanda kina uwezo wa kuchakata mafuta bora ya mawese ambayo yametokana na michikichi au ngazi zilizovunwa ndani ya masaa 24. Kiwanda pia kina vifaa vya kuchemsha mikungu ya chikichi ama palm sterilizers ili kurahisisha uchambuaji wa ngazi toka kwenye mikungu yake. Kiwanda kimefungwa pia mashine za kuchambulia ngazi au chikichi toka kwenye mikungu na mashine za kukamua mawese tunaziita palm digesters, na ambazo zina uwezo wa kukamua tani moja kwa saa. Lakini pia kimefungwa mashine zile za kuvunja mise ambazo zina uwezo wa kuchakata ama wa kuvunja tani moja pia kwa saa. Na sasa tuelekee Buhigwe tukakione kiwanda chenyewe na jinsi ambavyo kinafanya kazi. Hapa ni Bukuba na hichi ni miongoni mwa viwanda vitatu ambavyo vimetengenezwa na kituo chetu cha teknolojia cha SIDO Kigoma. Utakumbuka serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuendeleza zao la mchikichi, na sisi kwa upande wetu SIDO tumeweza pia kuendeleza teknolojia kutoka kwa zile ambazo walikuwa nazo awali za kuzunguka zunguka. Wamama utawakuta wanazunguka ili kupata mafuta ya mawese kwenye mashine, na wanatumia masaa mengi, wanatumia nguvu nyingi, na wanazalisha kidogo tu kwa kuhangaika sana. Lakini sasa wana mtambo, wana kiwanda maalum kabisa kinachowapatia mafuta ya mawese kwa kubonyeza tu, wenyewe wanasema. Na tunaendelea kadri serikali inavyoendelea kuhamasisha zao la mchikichi, na sisi tunaendelea kuleta teknolojia na kuongeza na kuongeza ufanisi katika teknolojia zetu. Kwa hapa ndipo tumefika, na hichi ndio kiwanda ambacho ni mfano. Viko viwanda vitatu, kingine kiko kwenye kijiji cha jirani cha Janda, kingine kiko Kinazi. Vyote vimetokana na SIDO.
Kwa majina naitwa Monica Tuza Ntavila, ni mwenyekiti wa kikundi cha Nyamunyinya Group. Kiwanda hiki tumepewa na SIDO kushirikiana na serikali. Tunawashukuru wote waliotuwezesha kwenye kiwanda hiki. Mwanzoni tulikuwa tunahangaika kwa kuzunguka kwa mikono, Lakini sasa hivi tunabinya tu, mashine inaunguruma. Kwa hiyo hatuna matatizo yoyote wala shida yoyote ya kukamua mawese. Wakina mama wana kikundi ni wanachama 24 ambavyo wote tumeshughulika na kazi hii ambazo SIDO imetuwezesha, lakini na sisi tumechangia nguvu kusomba mawe, kokoto na kila kazi ambayo ilikuwa inahitajika kwenye kiwanda hiki. Yaani hapa kwenye kiwanda tunakamua mafuta, tunabangua mise na wateja wapo kwa wingi kwa kila siku. Yaani mashine imetunufaisha sisi wanawake kwa matumizi ya nyumbani, ambapo mwanzoni tulikuwa tunaomba chumvi, lakini kwa sasa tunanunua sisi wenyewe kwa manufaa ya mashine hii.